Wa NeST unaitwa National E-Procurement System of Tanzania. Ni mfumo wa kielektroniki uliobuniwa na serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA kwa njia ya kidijitali. Kwa mara kwanza tulikuwa tuko kwenye paperwork, lakini wakabuni mfumo huu kwa ajili kutumia internet. Lakini pia mfumo huu una lengo la kuboresha ufanisi, uwazi, uwajibikaji na kupunguza mianya ya rushwa katika manunuzi ya serikali. Lakini kupitia mfumo huu wa NeST awali na sasa hivi umekuwa mfumo umeimprove. Una faida nyingi. Kwa mfano, mojawapo wa faida katika mfumo huu wa ununuzi wa umma ni uwazi na uwajibikaji. Kutumia mfumo wa kielektroniki wa NeST, maanake kila hatua ya mchakato wa ununuzi inarekodiwa kwa kupitia kwenye huo mfumo. Kwenye mfumo hivyo warahisisha ufuatiliaji na ukaguzi. Hiyo ndio faida mojawapo ambayo ni nini? Ni uwazi na uwajibikaji, kwa sababu kila kitu kinachoenda unakuwa unarekodiwa. Lakini pia kupunguza matumizi ya karatasi. Unaona, mara kwanza tulikuwa tunazunguka katika karatasi, tunatumia sana paperwork, lakini kwa kupitia mfumo huu wa NeST umepunguza karatasi, matumizi ya nini? Karatasi, kwa maana ni wa kidijitali. Kwa hiyo hivyo hupunguza matumizi ya nyaraka za karatasi, gharama.
Haya.
Lakini pia kuna faida ya tatu, kuokoa muda. Zabuni ya michakato ya manunuzi hufanyika kwa haraka zaidi kupitia mtandao, tofauti na ile awali. Lakini ukiacha faida hiyo, pia tunakutana na faida ambayo inasema kupanua uwazi wa wazabuni. Umeona, yani kupanua uwazi, yani ushiriki wa wazabuni. Kwa sababu kwa mfano mara kwanza mambo haya ya quotation unazunguka, unaweza ukawa umewafinya wazabuni katika kushiriki kwenye swala zima la zabuni. Lakini kwa kupitia NeST maana unakuwa wazabuni kutoka maeneo mbalimbali wanaweza kushiriki kwa urahisi bila kulazimika kusafiri au kupeleka zile nyaraka kwa mkono. Lakini pia unaweza kukuta faida nyingine, ufuatiliaji unakuwa ni rahisi. Mfumo unarahisisha ufuatiliaji wa mikataba, zabuni na malipo kwa wakati halisi. Yaani naweza kusema kwamba unapata katika real time, kwa sababu kila kitu unafuatilia mule kwenye nini? Kwenye mfumo. Kwa hiyo ukitaka kufanya procedure zako zimefikia wapi, zimefikia mule mule kwenye faili, kwenye mfumo unafanyaje? Unafuatilia. Kwa hiyo unakuwa unasaidia. Hata kama mzabuni mfano yuko huko Bukoba, yuko wapi, umempata mzabuni wa kutoka wapi, unakuwa ni rahisi kufuatilia. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa faida za mfumo wa NeST, Electronic Procurement, wa ununuzi wa umma.
Na je, mfumo huu unawasaidiaje wananchi na wazabuni katika kushiriki zabuni au kupata taarifa sahihi?
Katika mfumo huu unawasaidia wazabuni. Kwa mfano nikisema katika mfumo wa ununuzi wa umma, wazabuni wanapata taarifa moja kwa moja kupitia katika email zao. Maana yake kama wanatumia simu janja hizi, maana yake tenda zikitangazwa wao wanakuwa wanaomba mule mule kwenye mfumo, wanatumia kompyuta, wanatumia simu janja, wanakuwa moja kwa moja kule tenda wanaomba kule. Kwa maana taarifa kwenye zile email ambao wamezisajilia wanapata taarifa mule. Kama kuna tenda ambayo imetangazwa, wakiingia mule wanapata taarifa. Kwa hiyo ni mfumo ambao upo wazi, haina haja ya kumfuata kumwambia labda tumetangaza hiki, tumetangaza hiki. Ndio hivyo.
Sasa na je, kuna changamoto zozote za kutumia mfumo huu na kama je zipo, mna njia yoyote ya kuzitatua?
Kuna changamoto za kupitia mfumo, au kusema changamoto unaweza kuita labda si hasara, ila ni changamoto baadhi. Kuna changamoto. Kwa mfano uelewa mdogo wa teknolojia. Hiyo ni changamoto. Katika mfumo huu wa NeST, baadhi ya watumishi wa umma, wazabuni bado hawana ujuzi katika matumizi, katika kutumia mfumo huu. Lakini pia kuna changamoto za miundombinu ya TEHAMA. Lakini changamoto hiyo miundombinu ya TEHAMA, kuna baadhi ya taasisi mwanzo ilikuwa kwenye kupata intaneti ilikuwa kidogo ni shida, lakini taasisi zote zinaendeshwa kwa kupitia kuna mkonga wa serikali wa TTCL nafikiri, ambao tunatumia katika Kuendeleza hizi shughuli zetu za kitaasisi. Kupitia mkongo huo nashukuru sasa hivi mfumo wetu wa ununuzi na unaweza kuupata mule. Kwa hiyo imekuwa tatizo ile ya kimiundombinu ya TEHAMA kwenye shughuli za serikali imepungua. Kwa maana yake kama vile tunavyotumia MUSE na NeST pia tunafanyaje? Tunatumia umuhimu. Lakini nikisema katika changamoto ya kimiundombinu ya TEHAMA, nikichukulia sasa kwa wazabuni, kuna wengine kule labda kufikika kwenye internet kwa wao inakuwa ni nini? Inakuwa ni shida upatikanaji wa internet, vifaa vya kisasa katika kufanikisha zoezi hili inakuwa nini? Bado ni changamoto katika baadhi ya maeneo ya nchini kwetu. Lakini ukiachana na hiyo, pia gharama za awali za utekelezaji inakuwa nini? Changamoto. Kuelekeza mfumo huu kwa taasisi zote kunahitajika, katika kutekeleza mfumo huu kwa taasisi zote kunahitajika sana sana uwekezaji mkubwa katika mfumo wa vifaa. Kwa hiyo pia nini ni changamoto, kwa sababu nini ni gharama. Lakini kabisa nyingine nasema kwamba matatizo ya kiufundi pia hiyo ni changamoto. Kuna mfumo unapata labda hitilafu za kiufundi au katika kwenye shida, kwa mfano kwenye mitandao ulikuwa umetokea shida, inaweza ikatokea kama hiyo, mfano ni changamoto katika kutekeleza majukumu. Lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya mfumo mpya. Mfumo ni mpya, lakini the way tunavyokabiliana nao maanake zile ni changamoto. Kwa hiyo tutaka changamoto mbili tatu, hizo ni baadhi ya changamoto.
Sasa je, mfumo huu unasaidiaje kuongeza uwazi na kupunguza mianya ya rushwa kwenye mchakato mzima wa manunuzi?
Kama nilivyosema, kila kitu kiko wazi katika mfumo wetu wa elektroniki ambao ni mfumo wa NeST. Kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo unaposema inapunguza mianya ya rushwa, zabuni na rushwa sio inatangazwa. Ikitangazwa ile zabuni, manake kila mmoja mule hataomba. Hakuna haja ya kusema wewe kule aseme nipige simu naomba hiyo tenda. Manake ushindani unafanyika kule kule online. Mtu anaona mimi nitatenda hiki, mimi nitaomba hiki, mimi nitaomba hiki kwa bei hii, kwa bei hivyo, na kulingana na taratibu zingine ambazo zinafuata. Hapo inapelekea pia kupunguza hiyo mianya ya rushwa. Lakini nikisema pia namna nyingine pia kupunguza hiyo mianya ya rushwa kwamba not necessarily uonane na mtu hivi. Kwa hiyo ulipokuwepo huko unaomba, na kazi haikumbatiwi kwa mtu, tofauti na mfumo wa awali au tofauti na mara kwanza tulivyokuwa tunatumia kwa kutumia hizi hati msako wenyewe tunaita.
Asante. Sasa tuangalie mafanikio kwa ujumla ya mfumo huu toka ulipoanza mpaka sasa kwa katika halmashauri ya Songea. Je, mmeona kuna mafanikio yapi kwa kutumia mfumo huu?
Kwenye halmashauri ya wilaya ya Songea, taasisi yetu, namshukuru Mungu, yaani tumefanikiwa pakubwa mno toka tulipoanza mpaka sasa hivi. Nikutolee mfano, sasa hivi tumekuwa tumewa motivate hawa wazabuni wadogo. Katika sheria yetu ya ununuzi wa umma, katika utekelezaji wake kuna 30% ya hawa wazabuni wadogo wadogo wa vikundi maalum. Umeona? Kwa maana yake wale nitakuwa wasajiliwe na wenyewe pia waombe. Zamani ulikuwepo ukitaka vifaa unaenda kwa mzabuni fulani ambao ni wachache, watatu. Kwa maana yake hata wale wadogo walikuwa wakiomba wanasema kwamba bana hapo hatupati, huwezi kupata kazi, mzabuni wao ni 1 2 3. Lakini sasa hivi kupitia mfumo huu wa NeST, anayeomba mle na anaopata kazi, lakini akiwa amekidhi vigezo. Kwa maana yake tulipotoka na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo katika halmashauri yetu tumeweza kuwaibua wazabuni wadogo wadogo wengi ambao wanaomba tenda zetu katika kukamilisha kwenye miradi yetu. Lakini pia ukiacha hivyo, imetusaidia, tumepunguza matumizi sana sana ya karatasi kama nilivyosema katika halmashauri yetu. Kwa hiyo vitu vingi tunafanyika humo online, na pia unasaidia kupunguza hata mlindikano wa hoja zisizokuwa za msingi, kwa sababu mtu ukimwambia kila kitu kipitie kwenye mfumo kama sheria ya ununuzi wa umma inavyotaka. Kwa hiyo imetusaidia sana sana sana, na imani pia mengi pia atakuja.
Kwa kumalizia, unatoa wito gani labda kwa wazabuni na wananchi kuhusu kushiriki na kuelewa mfumo huu?
Niwaombe sana wazabuni wetu, na sio wazabuni wa ndani ya halmashauri ya wilaya Songea tu, wazabuni wote kwa ujumla wa Tanzania wote kwa ujumla. Tenda zinapotangazwa waombe. Hatuna mzabuni kusema huu ni wa kwetu, wa kwetu tumpe kazi. Wazabuni wa kwetu ni wa kwetu wote. Wazabuni wote ni wa kwetu. Lakini pia chingine, kama kuna changamoto tupo kwa ajili yao. Tupo kwa ajili yao, tupo kwa ajili ya kuwaelekeza, tupo kwa ajili ya kutatua changamoto zozote ambazo zinazotokea. Sisi tupo hapa ukiacha PPRA, lakini pia sisi tupo kwa ajili pia kuwasaidia PPRA. Kwa kama kuna changamoto zozote waweze kutufuata ili tuweze kuwasaidia. Lakini pia kwa watumishi pia wa umma, waombe pia na wenyewe tufuate sheria na taratibu kama zilivyowekwa, sheria ya mwaka 2023 ya ununuzi wa umma na kanuni zake za mwaka 2024 kama zinavyoelekeza tuweze kutumia mfumo huu wa manunuzi. Kwa hiyo ni waombe sana wazabuni, ni waombe sana watumishi juu ya kufuata sheria na taratibu. Tulipotoka na sasa hivi tulipo hapa ni vitu viwili tofauti. Ndio hayo tu.
Okay, asante sana.
Asante.